Ya bunayya, ewe kijana wangu, inni ara fil manami, mimi nimeona ndotoni, anni adhbahuka, kuwa mimi ninakuchinja. Akasema fandhur madha tara, angalia unaonaje sasa. Qala ya abati f'al ma tu'mar, akasema ewe baba yangu fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, bila shaka utanikuta mimi ni miongoni mwa wenye subra. Miongoni mwa faida na funzo tunalolipata katika kisa hiki cha Ibrahim na Ismail, tarbiyatun islamiyya, malezi ya Kiislamu yanaandaa vijana umwelekee Allah tabaraka wa taala. Kwa nini Ismail alikubali haraka tu kuchinjwa? Alikuwa amepata malezi yaliyokuwa mazuri kutoka kwa mzazi wake Ibrahim alayhi assalam. Wazazi, tuwekeze katika malezi ya watoto, tutapata amani duniani na kwa Allah tabaraka wa taala tutakuta Allah katutayarishia malipo yaliyokuwa mazuri. Fasabiyu amana walwalidu mas'ulun anhu, mtoto uliokuwa naye ni amana na mzazi ataulizwa kwa Allah tabaraka wa taala alimlea vipi mtoto wake. Inna Allaha sailun kullu ra'in amma star'ahu, hakika Allah atamuuliza siku ya Kiyama kila mchunga na kile alichokichunga, amekihifadhi au amekipoteza. Hatta yasala ar-rajula an ahli baiti, mpaka Allah tabaraka wa taala atamuuliza mtu kuhusiana na watu wake wa nyumbani, na kumpeleka katika skuli nzuri ya gharama, ukasahau upande wa pili wa dini yake. Alimtambua Allah namna gani? Alimtambua mtume namna gani? Fakulluna mas'ul, sisi sote tutaulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa faida tunazozipata katika kisa hiki cha Ibrahim na Ismail, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini sote sisi ni ndugu. La tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wala takataru wakunu ibadallahi ikhwana, msibughudhiane, msihusudiane, msikatane, nyote nyinyi muwe ni waja wa Allah ambaye ni ndugu. Ikatokea kuto kufahamiana sisi kwa sisi kwa sababu ni ndugu, sio sababu ya kukata udugu wetu. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili ya waumini yakigombana wafanyieni sulhu. Wa atiu Allah wa rasula wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, mtiini Allah na mtume wake wala msizozane, mtafeli nyinyi na nguvu yenu itaondoka. Nguvu itakayoondoka sio ya hawa mahasimu wawili tu, ni nguvu yetu sote. Tuvumilianeni.